Jambo la nne, nataka mujue hivi, mtu kupandishwa madaraka katika utawala, vile tumempandisha cheo huyu mzee Shira na huyu mzee Wilson, huyu principal chief, kuna mambo mengi tunaangalia. Mimi nampongeza huyu mzee, mmeona familia yake vile ilikuwa hapa. Najua viongozi unaanza kuongoza kwanza kutoka kwa nyumba ama namna gani? Sasa unaweza kuja unatupigia kelele hapa, watoto hujapeleka shule, mama anachukua siku 2 kukupata. Sasa unatuambia we, sisi katika utawala na wale assistant chiefs mko hapa na machief, nataka muangalie hawa wazee very closely. Hawa wazee ndio mfano tunataka sisi wote kuiga. Sijui mimi kama naweza kumanage watoto wengi namna hii. Ningependa kumuiga kwa mambo mingi, ijapokuwa hiyo ingine ni ngumu kidogo kwangu. Lakini sheria inasema niongee na mama, nitarudi nyumbani niongee na mama polepole. Kama anaweza kunikubali nikuje hapa mimi pia Kajiado kuongeza boma. Lakini lazima nipewe ruhusa na mama. Taenda nimupembeleze siku moja, Christmas imekaribia, anaweza kununua keki. Lakini hiyo ni kazi ngumu. Mzee anaongoza, mnaona vile anaongoza hapa na familia yake, mnaona vile amesomesha watoto. Na hawa watoto wote mimi nawashukuru. Mmeonyesha mzee heshima. Mmekuja wote na mmefuata ile barabara mzee anawaelekeza. Na tuambie watoto wetu pia maisha ni namna hiyo. Fuatilia polepole vile tunawaelekeza sisi wazazi. Nafikiri sasa kama tungechoma shule tungefika hapa namna gani? Eh? Mimi nakubaliana kabisa na yale ambayo mheshimiwa mjumbe ameongea hapa. Kwa sababu sisi wote tuangalie mambo ya parenting katika jamhuri yetu ya Kenya. Shida sio vijana, shida ni labda sisi wazazi tumepotea kidogo na tumezembea katika kazi zetu na majukumu yetu ya kuwaelekeza watoto wetu. Ninawaomba tafadhali tutilie haya maneno mkazo ili tuwakuze viongozi wa kesho hakika, vijana ambao watatunza na watalinda haya mali na hii mipango yote tunafanya.